Wasikilizaji tena watazamaji wapendwa ambao munatusikiliza na kututazama muda huu, tunawasalimu. Bwana wetu aendelee kuwabariki. Tunafika katika muda mzuri sana wa kuzungumuza maneno ya Mungu kupitia chano hii, na mimi ambaye mnataka baki pamoja naye katika mazungumzo haya ni BAHTI François. Mimi ni mtangazaji wa Injili katika kanisa la Watengenezaji. Basi kwa sababu ni maneno ya Mungu ambayo tunataka yazungumuza, hebu tutangulie maombi ili Bwana Mungu aweze kunisaidia, awasaidie nanyi pia. Tutaomba. Asante Baba wetu mtakatifu, muumba mbingu na dunia, tunakushukuru sana kwa sababu upendo wako na rehema zako ndizo zimetusababisha tukue tungali hai. Jina lako tukufu lipewe sifa. Tusamehe makosa yetu na dhambi zetu Baba. Tunakuomba uendelee kuwasaidia na wengine wengi ambao wanasumbuliwa na shida za dunia Baba, wapate msaada kutoka kwako. Tulihimidi jina lako Baba wetu, tunajitia mikononi mwako ili utuongoze katika somo hili, unisaidie, usaidie na wasikilizaji. Ndilo ombi letu katika saa kama na hizi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Na somo letu la muda kama na huu ambapo tutawaomba nyote ili mupende fundisho hili ili liwasaidie, lisaidie watu wa familia yako, likusaidie na wewe mahali ambapo unakaa ukiwa ukitufuata nyumbani kwako ama katika kazi yako mahali tofauti duniani. Basi somo letu la muda kama na hii linasema hivi: kwetu pazuri. Kwetu pazuri. Nafikiri kwamba kila mtu ana haja akuwe na kwake pazuri. Kwake pazuri, na hapo ndipo ambapo wanaitaka mbingu ndogo inapokuwa hivyo. Ndio maana wapendwa wasikilizaji, somo letu linasema kwetu pazuri. Basi somo letu la kwanza tutalitangulia katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 128 mstari wake ni wa kwanza, ambapo kunataka tuzihirishia tuonesha namna jinsi familia inaundwa na watu watatu. Moja inaundwa na baba, baba na watoto. Hao ndio wanaunda familia. Baba anapashwa jali jukumu zake ili asababishe nyumbani kwake kukue kwake pazuri, kwetu pazuri. Mama anapashwa jali jukumu zake ili kwake kuwe pazuri. Watoto wanapashwa fata mfano wa baba na mama ambao wametengeneza mambo yanayowahusu ili wasababishe kwao kukuwe fasi pazuri, fasi pa kufurahiwa. Wapendwa, hapa katika kitabu cha Zaburi ambapo tumewaelekeza kunasema hivi: heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Huyu ni mume ambaye wanamuamuru kwamba amheshimu Mungu. Baada ya kumheshimu Mungu, ajali jukumu zake, atumikie familia yake. Mama apate kikwembe, mama apate chanzo cha uchuruzi, mama na watoto wapate namna ya kuishi kwa njia za kupata vyakula. Watoto wapate namna jinsi ya kuendelesha somo kupitia nguvu za baba. Baba aheshimu Mungu, awe chemchemu ya maneno ya Mungu katika familia yake. Ndiyo maana wapendwa wasikilizaji, mufanye iwezekanavyo ili kwenu kuwe fasi pazuri, kukuwe kwenu pazuri. Tunapoendelea na somo letu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wake ni wa 18. Mungu alimuumba Adamu. Hakupendezwa Adamu abaki katika bustani yeye peke yake, kwa maana alikuwa katika upweke. Mungu akafurahia kumuumbia msaidizi Adamu ili amuondoe katika upweke, wakuwe wawili, wakuwe nazungumuza, wafurahishanye na wako wote wawili. Adamu alipopata msaidizi, tukwambieni kwamba alitafuta msaidizi ili amsaidie kile ambacho hawezi. Hakuweza kujimalizia upweke aliyokuwa nayo tangu alikuwa yeye peke yake. Kwa hiyo inakubidi umupe usamani mke wako, umupe usamani bwana yako, kwa sababu nyote mnafaliana. Ndiyo maana mchukue nafasi ili kwenu kuwe pazuri, wapendwa wasikilizaji.
Shetani hakupendezwa na furaha ambayo Adamu na Hawa walikuwa nayo bustanini mwa Eden, bali alipenda awashawishi, awaangushie dhambini, awasababishe kuharibu sheria ambayo walikuwa wamepewa kwamba wasiguse mti unaojulisha mema na mabaya. Shetani alipowafanya kuharibu sheria za Mungu, na hapo wakakosa amani, mambo mabaya yakatokea duniani, vifo na vinginevyo. Ndiyo maana mtu anahitaji mwengine kama vile msaidizi, sana sana katika familia, kama vile mada yetu inasema kwetu pazuri. Chukua nafasi ili kwako kuwe mbingu ndogo, iwe kwako pazuri, mpendwa wa msikilizaji. Tunapoendelea na kufafanua na kutafsiri ubaya wa shetani. Shetani hapendezwi na maisha yenu mazuri katika familia yenu, hapendezwi na furaha yenu katika familia yenu. Ndiyo sababu anafanya uwezekanavyo ili mfarakane, mupigane, mchukiane, mfanyiziane vibaya. Kwa hiyo basi mnapaswa kuwa macho, mnakesha, mnatambua ukorofi wa shetani na ushawishi na udanganyifu wake. Katika kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wake wa 421 walisema kwamba wakati watu wakiwa hawaelewe mbinu na hila za shetani, adui huyu mwangalifu anakuwa katika mapito yao kila dakika, kila wakati. Shetani haiko mbali na wewe, ndio maana unapaswa kuwa macho. Anaingia na kupenyeza upepo wake katika kila shughuli za nyumbani, anaingiza ushawishi wake pale, anaingiza mabaya yake pale katika kila mtaa wa mji yetu. Shetani anakuwa pale. Katika makanisa shetani iko pale. Mapasteri wanasalitiana, wanafanya iwezekanavyo ili mmoja atafute cheo kilicho juu ya mwingine, ndiye aongoze fasi ambapo kunaleta faida kubwa. Kwa hiyo wanasalitiana, wanafanya ubaya kwa namna vile. Kumbe shetani ndiye anayewatumia. Katika mabunge, yani baraza za watawala, katika mahakama shetani anaingia hapo, akitatanisha watu kwa wengine, akidanganya watu, akishawishi watu, akiangamiza roho na miili za waume, wanawake na watoto kila mahali, akibomoa na kuvunja familia, akibomoa na kuvunja familia. Angalia, umeshatengana na mume wako, shetani ndiye aliyefanya hayo, haikukuwa mpango wa Mungu. Umeshatengana na bibi yako, haikukuwa mpango wa Mungu, shetani ndiye aliyefanya hayo. Mnapotaka kwenu kuwe pazuri, mjenge maisha yenu na Mungu awapende, inabidi mtengeneze tangu leo, mjiunge, kwa sababu shetani ndiye anayebomoa familia, siye Mungu anayebomoa. Walipoendelea walisema akipanda chuki, akipanda fitina, akipanda mashindano, akipanda ugomvi, akichochea uhaini kama na mauaji. Na ulimwengu wa Kikristo huonekana kuyaona mambo haya kama ni mpango wa Mungu, kwamba Mungu ndiye aliyekuwa amepanga yatokee na kwamba ni lazima yaendelee kuwepo. Watu wanasema sema haya ambayo yametupata, ikiwa tumetengana, kumbe ni Mungu ambaye bado hakutuunganisha. Tazama tunafarakana na majirani, ni Mungu ambaye hakupenda kwamba tuishi na majirani. Hapana, Mungu hatupangie mabaya, bali Mungu anatupangia mazuri peke yake. Mabaya yote yanaletwa na shetani. Mnafarakana ni kwa sababu ya shetani, haiko mapenzi ya Mungu. Mungu alikuumba ili umuheshimishe, Mungu alikuumba ili mumpeweshe sifa. Mungu alikuumba ili uishi vizuri kwa amani. Mungu hakukuumba ili ufarakane na familia yako, ili ufarakane na majirani yako, ili ufarakane na wale ambao mnafanya kazi kwa pamoja. Hapana. Mungu alikuumba ili uwe salama, uwe mcha Mungu, baadaye uishi na familia yako salama, ili kwako kuwe kwako pazuri. Na mada yetu inasema kwetu pazuri. Nataka ni waonesha vipengele 13 ambavyo vinaonesha alama za familia iliyolaaniwa, ambayo inalaaniwa kweli. Unapoifika ndani hauwezi taka hata upumzikie ndani hata dakika mbili, kwa sababu mafarakano, mambo yameshaharibika katika familia yenu. Ndio maana wapendwa wasikilizaji, uchukue nafasi ili katika familia yako iwe kwenu pazuri.
Alama ya kwanza, yani kipengele cha kwanza kinachoonyesha familia ambazo zimeshalaaniwa, kama vile zimeshalaaniwa, shetani ameshaziingilia. Alama ya kwanza, watoto hawamheshimu hata mmoja kati ya baba na mama. Watoto wanaona baba wanaona ni kawaida. Watoto wanaona baba wanaona ni kawaida, mama wanaona ni kawaida, kwa sababu wao hawajiheshimishi mbele ya watoto. Kwa nini? Wanatukanana hapo mbele katika macho ya watoto, wanachapana mafimbo katika macho ya watoto. Mama vikwembe vinaanguka, kikimbia mtoto anaanguka, wengine watoto wakiwa wanaangalia hiyo mchezo, namna jinsi shetani anaucheza. Hao watoto hawatamheshimia hata mmoja katika familia yao. Hiyo ni kipengele cha kwanza kinachoonyesha kwamba familia yenu imeshalaaniwa. Kipengele cha pili ni kwamba mke hakuna anayewekea mwingine siri. Mume hamwekee mke siri, mke hamwekee mume siri, manake wote wanawekana wazi. Mke ikiwa na tabia fulani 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 fulani, unamkutana mume anazoeka hadharani, anasimulia, anatoa zile tabia mbaya za mke wake katika wengine wanaume, hamna wala pale ni ubaya. Pale unamkaribisha shetani. Ndio maana mkuwe nawekeana siri, ikiwa sivyo familia yenu imeshalaaniwa. Mfanye iwezekanavyo ili kuwe kwenu pazuri. Alama ya tatu kwamba inayodhihirisha familia ambayo imeshalaaniwa ni kwamba wanapochangia hawasikiake utamu, kwa sababu mmoja ananyamanza, mwingine anakasirika kinyamanza. Huko kunyamanza inawasababisha vrema hamupendezwi, hamsikie utamu ya chakula mnachokikula. Familia ile imeshalaaniwa. Tazama kizuri ya kuchangia mkiwa mna furaha wapendwa. Katika familia yenu ni vizuri sana, na watoto wanapendezwa, wanachukua mfano mzuri kwenu. Hatua ya nne ya familia ambayo imeshalaaniwa, wanapoongea wanaongea maneno ambayo ni ya majeuri tu. Maneno mabaya, anampiga kineno mbaya, mwingine anapika mwingine neno mbaya. Ndiyo mazungumzo ya mume na mke familiani mwenu, mumeshalaaniwa. Kwa hiyo mfanye uwezekanavyo, unapokutana hizi alama unazo nyumbani kwako, uepuke tangu leo, utubu, uanze utengeneze vizuri, uchukue nafasi ili familia yako mpendwa iwe nzuri. Alama ya tano ni kwamba wanapotengana hakuna anayemisi mwenzake, hakuna anayemisi ama kumkumbuka mwenzake. Manake anapoondoka baba anasema mimi napumzika, anaenda kidogo. Unabakia na usalama kwa sababu baba anaenda, wala unabaki na usalama kwa sababu mama anaondoka, anachukua safari kidogo. Hakuna naye misi mwengine, hakuna naye mkumbuka mwengine, hapana. Hiyo kama munaishi vile, familia yenu vrema ni familia ya laana. Ndio maana mfanye uwezekanavyo ili mtengeneze. Alama ya sita, wanapotengana, tunafika kwenye hatua ya saba, wanapoonana hawacheki. Wanapoonana na wanamaliza siku ndefu hawako kwa pamoja, hakuna naye amchekea mwingine. Kama vile wanawake wa mzuri anapomwona bwana yake anakuja, bwana yangu karibu sana, siku za mingi kweli, anambusu, anamkumbatia kwa sababu anampenda, wanapendana. Hiyo ni familia nzuri. Lakini ya laana, wanapoonana kwa kweli kila mtu anafunga sura, mwingine anafunga sura, inakuwa vile vile. Kwa hiyo mnapashwa fanya uwezekanavyo ili mchukue nafasi ili familia yenu iwe kwenu pazuri. Hatua ya mnane, anayefaidika hawezi msaidia mwengine. Anayefaidika hawezi msaidia mwengine. Mmoja na mali yake, mwingine na mali yake. Mwingine anapofilisika hata msaidia mwengine, hapana. Nyumba hiyo ni ya laana. Ikiwa mnafanyaka hivyo, muepuke, kwa sababu kwenu hakutakuwa pazuri na muko hivyo. Ya kenda, mtu mmoja anaposikia habari ya mwengine hamtolea yake salamu, kwamba baba tumeongea, amekusalimia. Hamuna hata apendezwa na kusikia habari zake za mwenzake aliye mbali. Hiyo ni familia ya laana. Ikiwa ninyi mnaishi vile, muepuke, mtengeneze. Hatua ya 10 ni kwamba mume mubaya ni kama simba ambaye anafika katika fugo. Simba anapofika katika fugo anakula, na kanyanga, vrema anaua, anaharibisha.
Ndio maana ni yule mume anayefika katika familia yake, anapiga masahani vipasi, anaharibisha vikombe, anafanya nini, meza anaangusha chini, anapika watoto. Watoto wanaposikia habari kwamba baba anafika, watoto wanakimbia, wanakimbia, mmoja anaanguka kule, mwingine kule. Manake hiyo, wapendwa wasikilizaji, hiyo ni alama ya kwamba familia yenu kabisa imelaaniwa. Ndio maana mtafute namna iwezekanavyo muyaepuke ili familia yenu iwe kwenu pazuri. Alama ya 11 ni kwamba mke mubaya ni kama kuku inayokula mayai inafunikia majani. Maandiko yanasema hivyo, inakula majani, mayai inafunikia majani. Huyo ni mke mubaya. Yengine ya 11 ni kwamba mke mubaya ni kama mifupa ya kuoza. Hiyo ni ya 11. Mke mubaya ni kama vile mifupa ya kuoza. Mnasikia kwamba nyumba za laana, familia za laana zina alama zile zote nyumbani kwao, hawana amani. Amani inaweza pitia wapi? Hatua ya 12 na ndio hatua ya mwisho ya familia ambayo inaonyesha kulaaniwa ni kwamba mmoja anaposikia habari, anaporudi nyumbani, mmoja anaporudi nyumbani anakuwa kama vile anaenda gerezani, kwa sababu anajua kwamba hata narudi nyumbani, ninapofika nyumbani hakuna amani, ni mafarakano peke yake. Unaona anatembea garini, anafika barabarani, anaweka gari pembeni, anaanza anafikiria, anajiuliza. Watu wanapoona gari yake wanasema baba anaishi vizuri na amani na nini, kumbe baba anafikiria namna jinsi anarudi nyumbani, japokuwa nyumbani mambo haiko sawa, mke wake anaishi namna, hana tabia ya mzuri, anamsumbua muda kwa muda. Vrema mtu anafikiria vile, anakosa amani, anajiuliza namna jinsi atarudi nyumbani kwake, anakosewa, basi anachagua kwa sababu hataenda mahali pengine, anarudi tu kwa kukosa namna ya kufanya, lakini anarudi kama vile anayerudi gerezani. Kwa hiyo kama zile alama zote una mojawapo katika familia yako, mpendwa msikilizaji, epuka, fanya uwezekanavyo ili ubaki msafi. Tunapoendelea kuna alama za mke mwema. Alama za mke mwema. Mke mwema kweli ana alama zake. Katika kitabu cha Methali sura yake ni ya 14, mstari wake. Mmesikiliza alama za familia ambazo zinalaana. Tena tunataka zungumza kidogo juu ya mke mzuri. Methali sura yake ni ya 14, mstari wake tutaangalia, wapendwa wasikilizaji. Mstari wake ni wa kwanza. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mdomo wake mwenyewe. Kuna wakati mume wako anakufanyizia mazuri, wanawake wanakuwaka na maneno mengi. Swate, wewe ni mgonjwa, anakusongea, anakutengenezea vyakula. Unapokuwa umekaa pamoja na wanawake wengine, mnasimulia, mnaongea, unaanza sema mie nilishaolewa vizuri, nimeshapata mume mzuri, mimi ninapogonjwa ananipigia, ananisongea, ananifanyia nini? Hapana. Hayo unaanza sema maneno ambayo hayastahili. Ni mazuri, lakini yaweke akiba, yaweke siri, yawe yako peke yako, kwa sababu hayo ni mazuri, lakini ni siri ya familia yenu. Ndio maana mke mzuri kwamba wamesema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mdomo wake mwenyewe. Ni kusema kwamba mnapaswa kuwa na akili, mnalinda maneno yenu. Wakati mwingine unasikia mama analia kila wakati, mimi mume wangu ameshanitesa, ananisumbua, nimemfanyia uwezekanavyo, lakini bado ananisumbua muda kwa muda. Hapana, haujafanya uwezekanavyo. Ninyi wanawake najua kwamba ninyi ni wenye hekima. Petro alisema kwamba ninyi ni vyombo vidhaifu, lakini tunakubali, lakini ninyi kwa kweli mna namna ya kukamata bwana zenu vizuri, wanawapenda mnapofanya iwezekanavyo. Ndio maana linda maneno yako. Mume wako anapokuja na tansio ya juu, anapokuja akisemea juu, wewe shusha, ushushe, unyamaze kidogo. Unapoongea uongee neno moja nzuri, mume utamkaribisha karibu na itakuwa mzuri. Ndio maana mnapaswa penda waume zenu. Kuna wengine anapoona mume wa mwengine anafika nyumbani kwake ni mgeni, anapompokea anampokea vizuri zaidi ya jinsi anavyopokea mume wake.
Anambusu, anamkumbatia. Mume wako unapofika unamuona vile tu, hautacheka, hakuna furaha kweli. Ndio maana mnapashwa fanya iwezekanavyo ili mkuwe na wapokea vizuri waume zenu. Mlinde heshima ya waume wenu, kwa sababu mume ni kichwa cha kanisa. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, mzee Petro aliongea maneno makubwa. Waraka wa kwanza wa Petro sura yake ni ya 3, mstari wake tutawaelekeza tunapopafika. Ni waraka wa kwanza wa Petro sura yake ni ya 3, mstari wake ni wa 6. Kunasema hivi: kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ninyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu ya yote. Hapa kunasema kwamba Sara alikuwa anamheshimia Ibrahimu, anamuita Bwana. Ni kusema kwamba unapaswa linda heshima ya mume wako, unapaswa penda mume wako, unamfanyia iwezekanavyo, naye atakupenda. Ndiyo maana wamama wapende waume zenu. Katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 19 mstari wa kwanza kunatuonesha familia ya Ibrahimu namna ilivyopokea wageni. Kumbe ni malaika ambao wanawapokea na hawajui. Ndio maana na wewe inakubidi ukuwe napokea wageni katika familia yako, na mke anapowapokea wageni unapaswa wapokea ukiwa unacheka, unawafurahia, unawaonesha alama kwamba unapendezwa nao. Ndivyo vizuri. Hayo tutayasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 29 mstari wake wa 24. Kunasema kwamba tunapaswa tabasamu, kucheka tunapopata wageni. Wapendwa wasikilizaji, watapendezwa, watafurahia nyumba zetu. Anapofika kwako hata atapenda sana hata arudi yake siku yengine, kwa sababu amekutana kwa kweli nafasi pazuri ya kupumzikia. Hapo tunapavuka. Mume naye anapaswa mpenda mke wake. Sasa katika waraka wa kwanza wa Petro sura yake ni ile ya 3 mstari wa 7 unasema kwamba kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu, na kama warithi wa pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Nanyi mnapaswa wapenda wake zenu, wapendwa wasikilizaji. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wake wa 25 kunasema kwamba mume ni kichwa cha familia na cha mkewe, na wakatuonesha alama kwamba mume analinganishwa na Kristo na mwanamke analinganishwa na kanisa. Kwa hiyo wakasema kwamba waume wapende wake wao kama vile Kristo alivyopenda kanisa, akajitolea yeye, akajitolea kanisa, akakufa kwa ajili ya kanisa. Na mkumbukeni kwamba alipenda wanadamu, hawakukuwa wazuri kwamba ndiyo sababu hiyo sababisha Yesu kuwapenda. Hapana, walikuwa wabaya, lakini akawapenda tu ili aokoe maisha yao. Ndiyo maana mke anawezi kosea, ndiyo, haiko malaika mwenyewe umelunga naye ndoa, bali ni mwanadamu. Anapokosea mshauri kwa unyenyekevu, kwa maneno mazuri, umshauri, umrudishe pole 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 pole, kwa sababu ni mwanadamu. Umuvumilie mume wako anapokosea. Mke, jueni kwamba ni mwanadamu, uwe radhi kwake, uwe radhi kwake, umsamehe haraka haraka, kwa sababu naye ni mwanadamu. Mume anapokosea aombe mke msamaha, mke anapokosea aombe mume msamaha. Wanaume mnapaswa penda wake zenu, mtakuwa na kwenu pazuri. Katika kitabu cha Ayubu sura yake ni ya 11 mstari wake ni wa 13. Ayubu 11 mstari wake ni wa 13, kunatuonesha kile ambacho tunaweza kufanya ili tuchukue nafasi ya kutengeneza familia zetu ili ziwe mbingu ndogo. Unajua, unapocheza na mke wako na mume wako, mnapendana. Mume, tengeneza mke wako. Unapoona wengine wake wametengenezwa vizuri, anatembea vizuri kweli, ana nafsi nzuri, anaangaa vizuri usoni, amefunga nywele vizuri, amefunga kitambaa, nguo ya kichwani vizuri, unaona kweli anapendeza. Ni kwa sababu mume wake amemtengeneza. Na wewe unapotengeneza mke wako, wengine watamtazamia anapopita barabarani kwa sababu umemtengeneza vizuri. Ndiyo maana mtu anakuwaka mzuri anapotengenezwa. Wakati mwingine wanaume wanawachakalisha wanawake wao, wanawasumbua.
Mke anasumbuka na konda, manake anakuwa namna vile mtu aliyeteswa kweli. Kwa sababu hiyo basi, unapomuona unaona ameshachakaa, ameshakuwa mubaya, jueni kwamba wewe ndiwe umeshamfanya akuwe hivyo, achakae. Mtengeneze, mtafutie mafuta, umununulie nguo nzuri, avae, utaangalia namna jinsi ataangaa, atakuwa vizuri kama wanawake wengine. Ndio maana umupende mke wako, na wewe mama umpende mume wako, muishi kwa salama, mkuwe na familia zenu, mkuwe na kwenu pazuri, ambako ni kwa mke anaposafiri aende na iko nakumbuka nyumbani kwake, apakumbuke na ngali njiani, aanze kumisi familia yake na ngali njiani, kwa sababu anaishi salama. Mume anapochukua safari kuondoka, hapo hapo anapokuwa angali njiani aanze kumkumbuka mumewe, mkewe, kwa sababu wanaishi salama. Ndio maana watoto wenu sasa watachukua mfano wenu mzuri, na hawezi tafutia matunda mazuri mahali ambapo hakuna mti mzuri. Ndio maana baba na mama wako wanafananishwa kama vile mti, wanafananishwa kama vile walimu, walezi mbele ya watoto. Unachokifanya ndicho watoto watakachokifanya, unachokitenda ndicho watoto watakachokitenda, unavyosema ndivyo watoto watakavyosema. Ndio maana watoto tunakuwa mifano yao sisi wazazi wao. Tunapokuwa tunataka tukomeshe, tufikie mwisho wa somo letu ambalo lilikuwa natuambia kwetu pazuri, tutasoma katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 11 mstari wa 14, kunasema kwamba ikiwa una uovu mkononi mwako uweke mbali nawe, wala usikubali upuuzi kukaa hemani mwako. Hakika ndipo utakapopata kukuinua uso pasipo ila, naam utathibitika, wala hata hautakuwa na hofu. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Unapokuwa na ubaya mkononi mwako, tupa mbali, ili familia yako iwe nzuri. Ikiwa wewe ni mzinifu, acha. Ikiwa wewe ni mwizi, acha. Ikiwa wewe ni mwenye chuki, acha, ili familia yako iwe nzuri. Mchukue nafasi nyote, ili tukue na kwetu pazuri, ili kwetu kuwe fasi ambayo wanaiita mbingu ndogo. Katika jina la Yesu Kristo tuomba, amen.